Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa na swali moja tu, lakini nitakuwa na shukrani pia. Nianze na shukrani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kushukuru wewe na kiti chako pamoja na mkurugenzi wetu. Sisi wananchi wa kata Mshikamano tunawashukuruni sana kwa kupata fedha, walau mmeiona shule yetu ambapo kamati hiyo ya fedha imekuja kuitembelea na kubaini changamoto tulizonazo za uchakavu wa shule ya msingi Mshikamano. Tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata fedha shilingi milioni 63 katika shule ya msingi Mshikamano A, ambapo tumejenga madarasa mawili mapya ya kisasa pamoja na matundu matatu ya vyoo. Tumepata fedha katika shule ya msingi Mshikamano B, fedha shilingi milioni 88 na laki 7 ambazo tumejenga madarasa matatu mapya ya kisasa pamoja na matundu 6 ya vyoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua nia ya dhati ya halmashauri yako ni kuhakikisha kwamba shule ile ya msingi ya Mshikamano inaondokana na uchakavu wa muda mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi hiki mlichoanza, sisi kama wananchi wa Mshikamano tumefanya mkutano pale, wananchi wanashukuru sana halmashauri yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kamati ya fedha pia mlitembelea soko la Sanane. Nilijenga hoja katika kikao cha kwanza kamati ya chama, lakini nimshukuru sana mkurugenzi na mtunza hazina. Nimepata majibu mazuri sana ya kutosha, na mimi nimekuwa miongoni na nimeingizwa ndani kwenye mchakato huu kuhusiana na ulipaji wa fidia la soko la Sanane. Kwa hiyo tunawashukuru pia na wajumbe wenzetu, madiwani wenzetu, hususan Mheshimiwa Mato, diwani wa kata ya Mwisenge, amekuwa akinisaidia sana kupushi na kuisaidia kutoa mawazo kwenye halmashauri yetu ili tuweze kulipa pale, tuchukue ile nafasi nyingine.
Hebu ngoja Mheshimiwa Njofu, unajua walioko nje wanafahamu wewe na Mato ni mahasimu.
Ni friend. Hata tulivyokwenda ziara Dodoma, mimi ndo nilikuwa namuonyesha onyesha Dodoma ilivyo.
Endelea Mheshimiwa Njofu.
Asante Mheshimiwa. Kwa hiyo ni vizuri huu mchakato tuliokwisha uanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, twende nao mpaka mwisho. Na bahati nzuri jana muazini wetu amesema sisi tukamilishe haya makubaliano na ile familia, yeye pesa nayo yuko tayari kulipa. Nawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swali liko hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka tumewahi kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya serikali kata ya Nyakato. Na juzi katika bajeti ya 25/26 tumetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi kata ya Bweri. Hapa nimeona mmetembelea ofisi hii inayojengwa kata ya Bweri, lakini katika kabrasha lote hili, hii robo ya pili, sikuona maendeleo ya ujenzi ofisi kata ya Nyakato. Badala yake mahali nilipokuwa napaelewa kwamba ndipo itajengwa ofisi ya kata ya Nyakato, na tukawa tumetoa fedha kama halmashauri, zikaenda pale kuanza kununua madini ujenzi, wakanunua tofali kwanza zikawekwa kwenye kile kiwanja. Baadaye ikaonekana kiwanja sio cha kwetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikipita pale zile tofali sizioni, zimehamishwa lile eneo, sijui zimekwenda wapi, nasikia zimekwenda kujenga sehemu nyingine. Swali langu lipo, je, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zilizoidhinishwa kwenye baraza hili zikatolewa na mkurugenzi kwenda kujenga kiwanja namba A zinawezaje kuhama leo hii kwenda kujenga kiwanja namba B? Pia kama tunajenga, je, tumejiridhisha kwa usahihi kwamba kile kiwanja ni cha kwetu? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, pale tulipopeleka zile tofali nimesikia malalamiko tayari. Mimi kama diwani wa halmashauri ya manispaa ya Musoma, tumevamia ni eneo la watu. Tayari kuna malalamiko kati ya waumini wa dini fulani, wanajamii wa eneo lile. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba kujua kama tuko sahihi tunapoendelea na ujenzi pale, na kamati yako ya fedha imesema nini juu ya ujenzi wa ofisi ya kata ya Nyakato. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kama mtakumbuka, kati ya zile kata ambazo tunazilipia pango ni pamoja na Nyakato, na nadhani tujue kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kule kuna kuwaga na songo mbigo nyingi tu. Sasa watu wa Nyakato Wakawa kabla ya uchaguzi kwanza, wakawa wametuletea taarifa na eneo. Walipotuletea zikawa zimesainiwa na kila kitu, tukapenda tujiridhishe. Baada ya hapo mimi mwenyewe sasa nikawa niende, nikaenda. Sasa mimi kitaalamu najua unapoingia kwenye jamii la kwanza unakutana na uongozi wa pale. Nilimchukua mwenyekiti wa mtaa, tukaenda site pale. Tulipoenda site akanionyesha na akasema zamani hapa kilikuwa choo cha halmashauri, wakati mkiita Musoma bus stand, siku mliokuwepo hapa ndio mnachokajua. Nikamuuliza yule mwenyekiti wa mtaa, alikuwa na wenzake yule wengine, akanielezea hakuna tatizo lolote lile. La kwanza nilikuwa mimi pamoja na mhandisi, of course nilikuta na wengine na uongozi mwingine nilikuta. Ya pili, mimi vile ni mtaalamu, nikaja hapo ardhi kujiridhisha. Nilipofika ardhi nikaona mimi mwenyewe naangalia kwa macho yangu na akili zangu timamu, kile ni kiwanja cha wazi kwenye michoro ya ardhi hapo. Baada ya hapo nikaridhika bila shaka, nikaridhika kwamba hii nimejiridhisha. Lakini bahati nzuri katika hiyo tena akanipigia simu, nikafanya mawasiliano na nani, mwenyekiti wa chama CCM wa wilaya, jua lile lile, unajua sehemu nyingine lazima upate nani nyingine, nikajikuta ile haipo. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, sasa nizungumze sasa kiserikali. Tumeangalia kwenye watu wa ardhi, ile eneo ni la serikali na halipo wala halipo ni kwa mtu. Kwa hiyo naomba sasa niseme hivi, sio vizuri kuhamasisha, sio vizuri. Bahati nzuri mimi nipo, labda nikiondoka labda mwingine ndio ile sasa nilienda mimi mwenyewe na nimeenda. Bahati nzuri afisa ardhi mheshimiwa mwenyekiti alikuwa yuko hapa, najua inawezekana kwa amefunga, pengine nipo kwenye ibada. Tumeangalia kwenye ile mchoro. Kwa hiyo pale nitangaze mheshimiwa mwenyekiti, hakuna kiwanja kile ni cha serikali, sababu ni eneo la wazi, wala msio mkashawishi shawishi watu wa nani huko, wala msio mkashawishi watu, ni eneo la serikali, kilikuwa choo wakati wa stendi na pale tunajenga tutakamilisha. Asante mheshimiwa mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Njofu, una swala?
Wananchi kule kwamba tumechukua eneo lao, wengine wanampigania mama mmoja kwamba hili ni eneo la huyu mama toka miaka na miaka. Sasa tukaona tunaingia tena kwenye migogoro na wananchi, lakini kwa kuwa mkurugenzi umejiridhisha, sasa ni kuombe tuendelee na ujenzi wa ofisi ya kata ya Nyakato, na katika robo inayofuatia basi na wenyewe kama tulivyoona ujenzi wa kata ya Bweri tupate kwenye kabrasha. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti.